YouTube, welcome again kwenye video zangu. Katika video yangu ya leo, ningependa tuongelee kidogo umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Yes, Roho Mtakatifu wengi wanamsikia, wengi wanamsoma kwenye Biblia, lakini pia nafikiri wengi bado hawajajua hasa kazi zake ni nini kwa watoto wa Mungu au kwa Kristo au kwa wale waliompokea Kristo. Unajua, naomba tusome kwanza neno la Mungu kidogo kwa utangulizi, alafu nitakuja na backup story au experience au testimony, nini kilitokea mimi uhusiano wangu na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 16 anasema Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake pale alipokuwa anakaribia kuondoka, anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae ndani hata milele, akae nanyi hata milele. Okay, and I will pray to the Father and he shall give you another comforter that he may abide with you forever. Ukienda kwenye Yohana 14:17 anaendelea, huyo Yesu alikuwa anaendelea kuambia wanafunzi wake. Kwenye Yohana 14:17 anaendelea, huyo Yesu alikuwa anaendelea kuambia wanafunzi wake, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Unaona? Ukiendelea Yohana 14:26 anaendelea tena anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yesu alikuwa anawapa usia kabla hajapaa kwenda mbinguni, anaendelea kuambia wanafunzi wake. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Unaona eh? Basi tuendelee. Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu wengi mnajua, Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu mwenyewe. Tumesema Mungu ni mmoja, lakini ana nafsi zake tatu na ofisi tatu. Yaani ni kama mtu mmoja ana kazi tatu katika ofisi tatu. Kwa mfano kuna Mungu Baba Elohim mwenyewe Yawe, kuna Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo ambaye alikuja kutukomboa akafa msalabani akajitoa uhai wake kwa ajili yetu, lakini pia kuna Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anaingia kwenye hii sehemu ya tatu baada ya Yesu Kristo kumaliza kazi yake na kwenda mbinguni, akaletwa sasa Roho Mtakatifu ili akae na sisi na hata tuacha mpaka mwisho wa dunia. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutusaidia. Ndio maana neno la Mungu anasema nitamwomba Baba awaletee Roho Mtakatifu atakayewasaidia katika yote, atawafundisha yote. Lakini pia mtapokea nguvu akisha kuajilia yule Roho Mtakatifu, unaona. Na huyu Roho Mtakatifu atawasaidia katika yote na atawafundisha katika yote na atawapigania katika yote. Unaona? Lakini nimeona mara nyingi hatupati sana mafundisho kujua jinsi ya kumtumia Roho Mtakatifu. Mara nyingi tunasoma tu kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu na hivyo, lakini hatumtumii au hatumpi tuseme kipaumbele sana inapokuja kwenye maisha ya kila siku. Kwa sababu Yesu pale aliwaambia atawasaidia katika yote wanafunzi wake. Akisha kuja Roho Mtakatifu atakaa na nyinyi, atawafundisha na kuwasaidia yote, na atakaa na nyinyi milele. Unaona, mpaka siku ambapo yeye atakuja au siku ambapo mwanadamu ataondoka hapa duniani, lakini Roho Mtakatifu hataondoka. Unaona, kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko hapa na sisi kwa ajili ya kutusaidia. Sasa inakuja issue ya kwamba tunamtumiaje Roho Mtakatifu katika kutusaidia katika maisha ya kila siku, hasa waumini ambao wana safari ya kwenda mbinguni, ambao tuko hapa watoto wa Mungu. Anatusaidiaje au tunamuingeji vipi Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku? You know? Nimeona kwamba hii kitu hata mwenyewe nilikuwa sijui sana na bado naendelea kujifunza jinsi ya kumuengage Roho Mtakatifu katika daily life ya kila siku, you know? Hasa hasa kwenye maisha hizi challenge, changamoto, mapito, mapito na vita za kiroho, unamuengage vipi Roho Mtakatifu? Nitakupa ushuhuda wangu mimi. Mimi kama kawaida, kama shuhuda zangu zilizopita huko nyuma, nimekuwa nikipitia challenge hasa hasa za mambo ya uchawi. Na huu wala sio aibu, naongea kwa sababu sio kitu cha aibu kwamba nifiche, lakini uchawi wengi mnaujua upo, na hasa kwenye familia zetu za Kiafrika uchawi mara nyingi haukosi, na ni bahati mbaya sana ukikutana na familia ambako kuna mchawi. Yaani hiyo ni bahati mbaya kwa sababu atawasumbua sana. Yaani wachawi wa familia ni wabaya kabisa, na unavyojua kwamba mchawi huwa hatoki mbali, mchawi hutoka kwenye familia. Na mchawi wa familia ni mtu mbaya sana, yani atawafunga funga mpaka mtajua hamjui. Kwa nini? Kwa sababu anawajua vizuri, mnakaa naye, mnakula naye, yani ni very easy kulogwa na mtu ambaye mnatoka kwenye ukoo mmoja. Yani ukoo mmoja ni very easy mtu akakuumiza sana, kwa sababu kwamba namba moja huwezi kumjua kirahisi, namba mbili yuko karibu na wewe, kwa hiyo ana uwezo wa kuchukua vitu vyako vingi bila wewe kujua, na anaweza kukuloga na kukufunga vizuri kwa sababu anakujua A mpaka Z. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi hulogwa au huchezewa, huumizwa na watu wa karibu. Ndio maana wanasemaga mchawi huwa hatoki mbali.
You know? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo mimi nimeipitia na nimeendelea kupata hizo challenge, lakini baadaye sana, baada ya miaka na miaka na miaka, Mungu akaanza kureveal, akaanza kuonyesha. Unajua mimi nilikuwa kama nani, kipofu tu, sijui vitu vinavyoenda, lakini there's a lot, kuna vitu vingi vilikuwa vikitokea, changamoto mbalimbali kazini, nini, yani kuna vitu vya ajabu ajabu, ndoto ndoto za ajabu ajabu, mara unaota unakula kula manyama, mara unaota unakula mavyakula, mara unakimbizwa, mara unaota majoka, yani ili mradi heka heka na maisha unavyoota kwenye ulimwengu wa roho na maisha kwenye ulimwengu wa mwili ndivyo anavyokuwa, kwa sababu anasema life is spiritual. Kwa hiyo kinachotokea ulimwengu wa roho mara nyingi kina manifest katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unaweza ukaota vitu lakini kwenye ulimwengu wa mwili ukaona kabisa mambo yanakuwa sivyo ndivyo. Unapoteza kazi, unafanya nini, wengine hawapati watoto, wengine hiki, lakini mara nyingi ukiangalia sana hiyo situation unayopitia ilianzia rohoni. Yaani ilianzia mtu alikufanyia kitu kwenye ulimwengu wa roho, lakini vikamanifest kwenye ulimwengu wa mwili. So inataka mtu awe very deep kwenye mambo ya Mungu, awe na understanding ya mambo ya kiroho ili kuelewa na kudiscern na kujua kwamba nini kinaendelea ili uchukue hatua gani uweze kuomba. Lakini hivi vyote unaweza usivielewe kusema ukweli jinsi ya kufanya kama hujamshirikisha Roho Mtakatifu, maana yeye ndio anayeweza kukufunulia haya mambo. Yeye ndio ana uwezo wa kuyaweka wazi na ana uwezo vile vile wa kukusaidia, kukuguide, kukuongoza jinsi ya kufanya, nini cha kuomba, nini cha kufanya ili uweze kufanikiwa kutoka kwenye hicho kifungo ambacho umefungwa bila wewe kujua, au kutoka kwenye huo uchawi. Sasa one day nilivyokuwa nikiendelea kuomba, baada ya kustuka kwamba kuna something is not right, hakiko vizuri kwenye maisha, nikaamua kuanza kuingia deep kwenye maombi. Nikaanza kuomba, kufunga, kuomba, kufunga na kuomba, vitu kama hivyo. Baadaye one day nilikuwa nimelala, nikaota. Kwanza nikaota, nikamwota Roho Mtakatifu. Nikapata hiyo encounter ya Roho Mtakatifu. Nakumbuka nilikuwa nimelala, nikaona nikiwa nimejilaza, no, nikajiona niko nimesimama nje kwenye ndoto sasa. Simama nje, nikawa naangalia juu, yani kwenye mawingu, akawa anashuka Roho Mtakatifu, lakini alikuja katika umbo la ua, au njiwa tuseme kwa Kiswahili rahisi. Akawa anashuka, ni njiwa mkubwa lakini ni mweupe, mweupe kabisa. Akawa anashuka anapiga mabawa kwa nguvu, yani nayasikia mabawa, nayasikia mpaka yani analia pa pa pa, yani ni sauti kubwa sana mabawa, very powerful. Akashuka, cha ajabu nilikuwa simuogopi. Kwa hiyo sikuwa naogopa vile akishuka, hakukuwa na uoga hata kidogo, kulikuwa kuna calmness. Kwa hiyo akashuka, alivyoshuka akaja akatua hapo mbele yangu. Alipotua mbele yangu na mimi nimesimama mbele yake, tukawa tunatazamana. Ni mpole sana, yani ni yule njiwa mpole sana, hakukuwa na makeke yoyote wala chochote. Alivyotua akasimama tu, akawa ananiangalia na mimi namwangalia, tunatazamana. Baadaye nikastuka kutoka usingizini. Kwa hiyo nilivyostuka usingizini nikajiuliza, unajua bado uwezo wa kuchanganua ndoto nilikuwa sina bado. Kwa hiyo hata hivyo nikawa nashangaa, nimeota vile. Najua kwamba kwenye Biblia tumesoma kwamba Roho Mtakatifu alivyomshukia Yesu wakati anabatizwa alishuka katika umbo la njiwa au hua. Kwa hiyo obviously nikasema yule atakuwa alikuwa ni Roho Mtakatifu, lakini alikuwa anataka nini? Yaani huo uwezo wa kupambanua nilikuwa sina. Alikuwa anataka nini? Anamaanisha nini? Kwa nini alishuka? Kwa nini nimemwona Roho Mtakatifu? I didn't know. Kwa hiyo nikabaki niko tu na siku nyingi nimeshangaa, afu nikapotezea, kwa sababu kama kawaida ndoto huwa ni nyingi, lakini mara nyingine huwa siwezi kuzidiscern, yani kuzitambua, kuzinyambulisha. Lakini siku nyingi zikapita. Baada ya hapo, one day I said myself, nikasema wacha nianze kuomba kwa lugha zaidi, ninene kwa lugha zaidi wakati naomba, kwa sababu yani challenge zilikuwa nyingi, yani vita za kiroho zilipamba moto obvious, na zimepamba moto, zimeendelea kupamba moto, lakini kuna vitu vilitokea. Kwa hiyo siku nikasema acha niombe kwa lugha zaidi, ninene kwa lugha zaidi wakati naomba. Kwa hiyo nikaa naomba siku hiyo, nakumbuka nikaa namwambia tu Roho Mtakatifu take over, Roho Mtakatifu take over. Kwenye ulimwengu wa roho chukua vita zangu, pigana wewe Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu. Wakati nikisema nisaidie, naona nanena kwa lugha, alafu inakuja nguvu kubwa. Yaani nguvu inanivaa Roho Mtakatifu, basi nanena kwa lugha, nanena, nanena, and then I speak in language. Yaani naongea katika lugha, nanena, lakini naongea tena kwa lugha ya kawaida, kama vile Paulo alivyosema nanena kwa lugha, alafu naomba tena kwa kawaida, naomba tena kwa lugha. Ndio hivyo nilikuwa nafanya. It came just by accident, I can say. Kwa hiyo nikaa nanena, alafu naomba kwa kawaida Roho Mtakatifu, namwambia vitu ambavyo nataka nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Pigana vita zangu, pigana na adui zangu, pigana na watesi. Alafu nanena tena, anakuja inanivaa nguvu ya Roho Mtakatifu, nanena, alafu tena naongea tena. Hivyo hivyo ikaenda kwa muda, and then nikalala. That night, ule usiku ulikuwa ni usiku wa ajabu. Yo, vilifanyika vitu niliota. Unajua mimi ni mtu wa kuota ndoto hizi hizi spiritual dreams naziota sana. Yaani Mungu anareveal vitu vingi vingi, I don't know. Lakini that day was another thing. Niliota ndoto ya ajabu. Nilijikuta niko underworld huko chini, wanasemaga ni kuzimu, I don't know kama ndo wanasemaga kuzimu au ni wapi, mimi I don't know. But nilijikuta niko huko ninapigana na majitu makubwa, Yaani ukisikiaga watu wanasema yale mamidude ya zamani walikuwa wanaita ma dinosaurs, si manini, makorokoro, yani in short kulikuwa kuna mapepo makubwa makubwa katika maumbo ya wanyama, madinosaur kama mengine mamamba makubwa, yani madude mazito mazito, lakini ni yanatembea kwa miguu. Yani mimi naona ni madude lakini yanatembea. So ilikuwa battle huko chini. Najiona kabisa niko somewhere not duniani. So nikawa napigana nayo, lakini nikawa nakimbia natoka kule chini. Kwa hiyo wakawa nikikimbia yananikimbiza, nikiona karibia kunifikia na yarudia na geukia kuyakimbiza, yanakimbia, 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 alafu narudi tena nakimbia. Nikafanikiwa kutoka, kukaa kuna kama shimo, kama yani shimo hivi unapanda kama ngazi unatokea kwa juu. Kwa hiyo baadaye nikafanikiwa nikapanda nikatokea duniani. Sasa nikajikuta niko duniani, nimetoka kule chini. Unaona? Kwa hiyo nilipokuja huku juu pia nikakutana na mtu ni kama sangoma au ni kama tuseme mchawi, I don't know, amevaa nguo nyekundu nyekundu, vilemba vyekundu, akawa anataka kuleta zake naye. Nikamwambia wewe tena usiniguse, yani nimepigana na madude huko chini, yani wewe ndio cha mtoto. Nikamkimbiza akakimbia kweli kweli. Alivyokimbia nikaja nikastuka. Unaona? Kwa hiyo nikawa nimestuka. Nilivyostuka nikasema wow, what happened? Nini kimetokea leo? You know? Lakini nikakumbuka kwamba niliota ndoto nilikuwa na fight and I was somewhere huko chini huko. Yani somewhere sio duniani, kulikuwa kuna madude dude tu, mapepo mapepo, yani very strange, lakini nimefanikiwa kutoka. So it was very strange, lakini nikasema wow, Mungu amenifungua kwenye one of the kifungo. Kwa hiyo nilikuwa wapi? Nafsi yangu ilikuwa wapi? Something weird. Sikuelewa mpaka leo, lakini I thought maybe ni mambo ya mamizimu mizimu, manini nini haya madude dude watu waliingiaga mamikataba kataba ya ajabu ajabu. Nikaachana nayo. So that day ilikuwa the first day nimeomba kwa lugha sana, yani nimenena kwa lugha and then encounters za namna hiyo zilitokea usiku. Then another day nikasema it's good. Kwa nini nisiendelee kuendelea kuomba kwa lugha? Nikasema this is good actually. Kwa hiyo nikaendelea siku nyingine tena kuomba kwa lugha. That day nakumbuka nilikutana na mama mmoja ambaye sura yake sikujua, lakini ni mama amejitanda kanga mbili. Nilikuwa somewhere kama sokoni, ndoto hiyo naongelea. Encounters za Roho Mtakatifu na jinsi ambavyo nikinena kwa lugha then kwenye ulimwengu wa roho vitu vinavyotokea. Kwa sababu zamani ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa nakuwa defeated. Mara nyingi nakuwa defeated. Kama ni kupigwa napigwa mimi. Wananilisha vyakula, yani everything they can do anything, wachawi wanavyojisikia, kwa sababu nilikuwa sina nguvu. Unaona? Lakini pale nilipoanza kumshirikisha Roho Mtakatifu nikaanza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa ndipo kwenye ulimwengu wa roho nikaanza kupata nguvu. Nguvu zikaanza kuja, nikaanza sasa mimi baadaye wanishambulie, tukaanza kupigana. Baadaye wanipige, mimi nikaanza kuwapiga. Na ndicho hicho ambacho nataka kuongelea, kwa nini nguvu za Roho Mtakatifu na uwepo wa Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, hasa kama unapitia, sio tu kupitia unayepitia mambo magumu ya vita vita, hata mambo ya kawaida ya kukuguide kwenye shule, kwenye maisha, kwenye business. Naongelea umuhimu wa Roho Mtakatifu. Sasa leo nimeweka specific sana kwenye spiritual battles, kwenye mambo ya kiroho, vita za kiroho. Kwa sababu wengi wanakuwa wamefungwa lakini hawajui, wanaona tu wana matatizo, mambo yaende, lakini hawajui kwamba hivi vitu vimefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo leo naongelea umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye situation mbalimbali. Sasa specifically leo niko kwenye ulimwengu wa roho wa mavita vita, mauchawi uchawi, madude dude kama hayo. Kwa hiyo siku nyingine nikaota tena baada ya kufanya maombi ya namna hiyo ya ulimwengu wa roho ya kunena kunena kunena, nimelala usiku nikajiona niko sehemu kama sokoni, alafu niko kama na mama mmoja amekaa sehemu kama anauza vitu, lakini ni ananimonitor na macho, ananiangalia kila anachofanya. Baadaye kuna kitu nikishika kikapotea. Sasa kilipotea nikaanza kukitafuta kukitafuta kukitafuta, nikarudi. Nilipokuwa narudi kwenye ndoto hapo nikamrudia yule mama, yani nikadiseni, nikajua tu huyu atakuwa ni yeye aliyehusika kuchukua kitu changu. Nikamkamata yule mama, nikamwambia nionyeshe kitu changu kiko wapi, nionyeshe. Akasema sijachukua mimi, sijachukua. Nikamwambia kabla sijakuweka vibao onyesha vitu vyangu. Akaanza kukataa, nikaanza kumpiga vibao vibao vibao. Baadaye akasema ndio ni mimi nimechukua, nimechukua. Nikamwambia nionyeshe, nirudishie, nimechukua, viko nyumbani, viko nyumbani. Nikamwambia twende nipeleke nyumbani. Nimemshika mkwidu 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 mkwidu, tumeondoka mpaka nyumbani. Tumefika nyumbani kwake, hataki kuingia. Nikamwambia ingia, hataki. Nikaendelea kumpiga vibao, akaingia. Nikamwambia viko wapi? Viko. Nikamwambia nipe vitu vyangu. Viko huku. Tukaa tuna nyumbani kwake kukaa kama kuna ngazi zinashuka chini hivi. Tukaenda mpaka kule chini basement. Tanzania hamna nyumba, huku kuna nyumba wanajengaga kitu kama basement. Tukashuka chini kama basement hivi. Nikamwambia nipe vitu vyangu. Akasema viko, viko. Nikasema mimi sivioni. Akasema viko hapa hapa, viite, viite vitu vyako vitarudi, viite vitu vyako vitarudi. Nikastuka usingizini tena. Unaona? Kwa nilivyostuka nikagundua yo, umeona sasa? Leo Nikawa nimeencounter mchawi ambaye alikuwa anafunga funga sana vitu vyangu, na ni mwanamke, na ni Mungu alishanionyesha mchawi ni yuko kwenye ukoo. Kwa hiyo I know, namjua vizuri sana. Yeye anaweza akajua sijui, lakini mimi namjua kwa sababu Mungu alisha reveal hivyo vitu. Kwa hiyo namwangaliaga tu, unaona. Kwa hiyo Mungu sasa akareveal kwamba huyu anayekuchukulia vitu vyake, na kipindi hicho ni kipindi ambacho nilikuwa napitia challenge kazini, kazi zinapotea, napata kazi nzuri zinanipokonyoka katika mazingira ya ajabu, na logwa, yani inatokea kukataliwa, kazi zinapotea, nikiomba kazi haziji. Kumbe kuna lijitu lina kazi ya kuiba, mwivi haji ila aibe, achinje haribu, unaona. Lakini hiyo mwanamke alikuwa ana kazi ya kuniibia, kila kikija kitu anaiba, anakiiba, anakiiba, he, unaona. Na siku sasa ndo nikaa nimemkamata, nikamwambia nirudishie vitu vyangu, akasema viite vitu vyako vitakuja, unaona. Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Isaya 42:22 anasema watu hawa wameibiwa. Wamekuwa naongea tu, utasoma mwenyewe vizuri. Wamekuwa wamefichwa kwenye mashimo, mashimo sijui marefu, hakuna asemaye rudisha. Kwa hiyo huyu mwanamke akasema ongea, sema vitu vyako viite vitarudi. Manake nini? Manake katika ulimwengu wa roho kuna watu wameiba, wamevificha vitu kwenye mashimo. Ndio maana tulikuwa tunashuka kwenye shimo, unaona. Akaniambia viite. Manake kwenye ulimwengu wa roho vitu vimefichwa. Kwa hiyo ninachotakiwa maombi ya kwangu mimi ni kuviita, rudisha. Ndio maana akasema viite vitakuja. Huyu mama kichawi akaongea viite vitarudi. Maana Mungu alikuwa anajaribu kunireveal sasa, you have kwenye maombi yako sasa anza kuita vitu vyako, rudisha. Sasa na Isaya 42:22 anasema hakuna asemaye rudisha. Kwa hiyo ina maana Mungu sasa alikuwa amenipa kibali au Roho Mtakatifu kwamba sasa vitu vyako you know vinaibiwa na wachawi na umeshamuona, sasa ita vitu vyako virudishe, rudisha. Kama ni kazi narudisha kazi yangu, kama ni ndoa narudisha ndoa, kama ni uchumi narudisha uchumi wangu kwa jina la Yesu ulioibiwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio umuhimu sana wa kuwa na Roho Mtakatifu. Ana reveal vitu, ana reveal watu wanaofanya kazi behind the scene, kwa sababu mara nyingi wengi hatujui behind the scene nini kinaendelea. Ana reveal hivyo vyote na anakupa discernment, anakupa guidance what to do ili kurudisha vile vitu ambavyo labda umeibiwa, labda vimefichwa, labda vimeharibiwa, you know, kwa atakuonyesha vitu vyote. Roho Mtakatifu hiyo ndo kazi yake. Mara nyingi watu hawamshirikishi kwenye vita vyao, hawamshirikishi kwenye maisha, hawamshirikishi kwenye vitu vizuri vyao. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia katika kila kitu, kiwe kizuri au kibaya, yuko available. Ila ni sisi tu kumuomba na kumuengage kwenye maisha yetu, utaona vitu vya ajabu sana. Naendelea na mifano na hizo encounter. Another day nilijiona niko somewhere napita na mtoto wangu. Wakati napita kuna baba mmoja amekaa somewhere akadondosha, akarusha ka change, kama kanani vile ka coin ka hela akakarusha hivi. Mimi nilikuwa nimemshika mtoto wangu tunapita. Hiyo ni ndoto nyingine pia. Hizo zote ni encounters zinazotokana kwa sababu ya kumshirikisha Roho Mtakatifu. Unaona, alivyorusha kale ka encounter ka hela, mtoto wangu akachukua akataka kuokota, nikampokonya mtoto wangu ile hela, nikamrudia yule baba. Nikamwambia unataka kumpa mtoto roho ya nini? Unaona? Nikamwambia unataka kumpa roho maskini, roho ya maskini, eh? Wewe unamrushia mtoto wangu unampa roho maskini. Sikiliza, chukua hela yako. Nikaanza kumng'ang'aniza, hataki. Nikaanza kumpiga vibao, chukua pesa yako. Hataki. Nikachukua ile hela nikamrushia kile kikoini chake, nikamchukua mwanangu tukaondoka. Kwa hiyo maana yake nini? Kwenye ulimwengu wa roho people are doing things. Watu wanafanya, msiwe mnakaa tu mkasema oh maisha. No, matatizo mengi unayapata kwenye ulimwengu wa mwili ni kwa sababu watu wako busy kwenye ulimwengu wa roho, wako busy. Yaani hivi ambavyo tunalala, neno la Mungu linasema wakati tumelala mwivi anakuja anapanda magugu, anapanda magugu. Ndivyo ilivyo. Wewe unaona maisha yako unalala usingizi, una enjoy, ukiamka mambo hayaendi, duka limeharibika, oh hiki kimeenda, huyu anaumwa. Ni kwamba watu wanapanda magugu ukiwa umelala. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kuepuka au ku overcome hii kitu ni just kwa kumwingaji Roho Mtakatifu. La sivyo hakuna vitu unaweza ukaona kwenye ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu atakuonyesha vitu vingi sana kwenye ulimwengu wa roho, na anaweza akakupa pia, atakupa jinsi ya ku overcome hivyo vitu. Kwa hiyo hiyo ikaendelea, na hata kuna kipindi nilikuwa nasumbuliwa na hiyo roho ya, unajua wachawi wana mambo mengi sana, wanaweza wakakufungamanisha na majini mahaba, wakafanya hivi, unaona, just ili kukufunga destiny. Hiyo ndo kazi ya wachawi. Tutakuja tuongelee vizuri hii siku nyingine jinsi ambavyo wachawi hutumia majini mahaba au hayo madudedude ili just kukukosesha wewe, kukufikisha kwenye destiny, kwa sababu they're so scared, wanaogopa sana, destiny yako ni kubwa. Kwa hiyo wanakufunga, yani wanakuwekea limit, nini wanaita speed limit, wanakufunga miguu ili usifike, wanakuwekea limitation kama yote. Lakini haya yote utaya overcome kwa kumuinvite Roho Mtakatifu na kuomba sana, especially kwa kutumia language. Kunena kwa lugha ni muhimu sana sana sana. Mimi nimeona, yani kila nikimwingia Roho Mtakatifu something happen katika ulimwengu wa roho usiku. Nitaonyesha vitu, nitapigana na mtu, nita overcome vitu, nitavushwa kwenye vitu. Ndivyo ilivyokuwa. Mimi nimevushwa. Mimi kuna ndoto nimeota navushwa usiku kwenye ulimwengu wa roho, nikiamka asubuhi kweli nimevuka. Yani napata kabisa email kweli kuna something nimevushwa. Kuna kitu naweza Kuna kipindi nilikuwa naota nazuiwa njia, yani nikitaka kupita usiku nikilala naona njia yangu imewekwa mabloko mabloko, siwezi kupita, kila nikipita na bano, yani siwezi. Nilipoanza kumshirikisha Roho Mtakatifu, aliletwa malaika, aliletwa malaika, na pia nishashuhudia kwenye one of the video, malaika alinivusha mimi, aliniambia nifate, nikamfuata, akanivusha, akanipeleka hiyo sehemu nilikuwa naenda, akaenda zake. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinatokea. Unaweza ukaviona kama vile adakadabla, unaweza ukaona kama naongea vitu ndoto za Alinacha, lakini ulimwengu ndivyo ulivyo, una pande mbili, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho na wa mwili. Sasa kama unafikiria mambo yanayotokea ulimwengu wa mwili yako based na ulimwengu wa mwili, umekosea na umepotezwa. Lakini kama unajua kwamba ulimwengu wa mwili unaakisi mambo ambayo yanatendeka kwenye ulimwengu wa roho, then you are right. Yaani uko very very right. Ulimwengu wa mwili unaongozwa na ulimwengu wa roho. Ukiucontrol ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili mambo yako yataenda very smooth. Lakini ukishindwa kucontrol ulimwengu wa roho, wachawi watakucontrol wewe, watakumanipulate, watakucontrol, yani wataongoza maisha yako, wanaongoza na remote ya wachawi. Hapa zuia, hapa mfungulie kidogo, hapa apite, hapa tumzuie, hapa hapana. Yani watakuwa wao wanakucontrol wewe, baada ya wewe Roho Mtakatifu control maisha yako. Lakini utakapo muinvite Roho Mtakatifu acontrol maisha yako, yani utaona vitu vinavyoenda vitaonekana na utavisolve kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili utapita. Unaona? Nina ushuhuda mwingine, shuhuda ziko nyingi sana za namna, lakini nakumbuka few days ago, unaona, few days ago kuna mdogo wangu mmoja aliniandikia message kutoka kwenye YouTube. Kuna video moja nilishuhudia mambo kama haya kwenye YouTube. Akaniandikia, akaniambia, dada, na mimi napitia hiyo situation ambayo umepitia. Mimi ni msomi mzuri lakini mambo yangu hayaendi, sitamtaja jina. Ila nataka kutoa ushuhuda hii kwa sababu nataka kukuencourage wewe mwingine ambaye unapitia mamitiani, machangamoto. Nataka kuambia hakuna atakaye kusaidia zaidi ya Roho Mtakatifu. Utaombewa sana, sio vibaya kuombewa. Mimi nimeombewa sana, lakini until pale nilipo mwenyewe binafsi nilipomshirikisha Roho Mtakatifu, nikaanza kuomba na Roho Mtakatifu akaingilia, ndipo ambapo nilianza kuona mambo yakigeuka. Ndipo nilipoanza kupata ushindi kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, mambo yakaanza kukaa sawa. Kwa sababu usipoweka, kuna watu tumezaliwa tofauti, wengine hawajapitia hizi challenge kwa sababu hawana watu waliowaroga, lakini sisi wengine tuna bahati mbaya, tulizaliwa kwenye koo ambazo kuna wachawi. Kwa hiyo utafanya nini? Utafanya nini? Lazima Roho Mtakatifu aingilie hiyo vita, peke yako huiwezi. Wachawi wako so deep. Yaani wachawi wako deep to the extent mpaka unashangaa. Anaweza wewe ukawa ni case study yake. Yaani wewe na yeye kololo. Yaani atadili na wewe, yaani ni kwamba ameweka viapo. Nitadili na huyu mtoto mpaka anazeeka hana kitu. Kwa hiyo kama hutamshirikisha Roho Mtakatifu, my friend, utaomba mpaka nywele zipate mvi, upate kipara. Yes, leo vitafunguka, kesho vitafungua tena, vitafunguka kesho. Yaani itakuwa ni mambo ya hivyo hivyo. Ni lazima umshirikishe mwenye nguvu zaidi ya wao, ndivyo ambavyo utashinda. Hata Yesu alisema haya maneno katika kitabu cha Mathayo na Marko. Alisema unawezaje kuingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu usipomfunga kwanza yule mwenye nguvu kwa jina la mwenye nguvu zaidi yake, ndivyo uchukue mateka. Alikuwa anamwongelea strongman. Kwenye koo nyingi kuna strongman, lakini kuna strongman mengine imesababishwa na wachawi. They are there, wamekuwekea strongman wa kukuzuia, strongman wa maskini, strongman wa mauti, kila unachogusa kinakufa. So huwezi kumfunga yule strongman, lazima uwe na mtu mwenye nguvu zaidi yako ambaye ni Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Lazima kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwanza umfunge strongman, ndio uchukue vitu vyako vilivyoibiwa, uchukue mateka. La sivyo, yani utakuwa unaenda unarudi, yani watakuchezesha ngoma. Okay, nirudi kwenye hii nani story ya huyu mdogo wangu ambaye sitamtaja jina, lakini natoa tu kama ushuhuda kwamba akaniambia napitia situation kama hizo dada. Mimi nikamshauri, akasema nimeshaenda kwa wachungaji wengi, nimeombewa, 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 lakini situation the same. Nikamwambia mdogo wangu I was the same. Mimi hakuna sehemu sijaenda, hakuna namna ambavyo sijawahi, nimeombewa sana, lakini leo vinatulia, kesho vinarudi, leo vinatulia, vinarudi. Yani in short, mimi mwenyewe nilikuwa sina nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ina maana ukiombewa unatembelea nguvu za yule mtumishi aliyokuombea kwa siku kadhaa, and then huna nguvu mwenyewe binafsi, then ile hali inarudi, wanakuovercome kwenye ulimwengu wa roho kama kawaida. Watakukaba kawaida, yani watafanya vyovyote wamefanya kwenye ndoto kawaida. Kwa lazima wewe binafsi uwe na nguvu. Nikamshauri mdogo wangu, nikamwambia sasa kama umeshaenda kwa wachungaji, huyo ni mdogo wangu wa kiroho namaanisha. Nikamwambia kama ambavyo umeshaenda kwa wachungaji wa kutosha, sasa ninachokushauri neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Anza kusoma neno, alafu mshirikishe Roho Mtakatifu, omba kwa lugha sana. Kwa sababu usipoomba kwa lugha, Yaani ni kwamba Roho Mtakatifu asipokuwepo kwenye hii picture utateseka. Kwa kwanza lazima uwe na nguvu ya Mungu ambayo neno la Mungu, kwa sababu Mungu Yesu mwenyewe alisema mkinipenda mtalishika neno langu. Na ukilishika neno langu mimi na Baba tutakuja tutakaa makao, tutafanya makao ndani yenu. Na kumbuka ndani yetu tayari yuko Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina maana ukisoma neno la Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu atakaa na wewe. Ina maana hakuna mchawi, hakuna mganga wala mzimu utakao kuweza kama Mungu yuko ndani yako. Na Mungu anakaa ndani yako kwa kupitia neno lake, maombi pamoja na Roho Mtakatifu ku take over. Ndivyo itakavyokuwa, ndivyo utakavyoanza kuona ndoto za ushindi. Kwa hiyo nikaa nimwambia mdogo wangu wa kiroho kwamba fanya hivyo, anza kusoma neno, anza kuomba kwa lugha zaidi. Akaniambia dada, sina uhakika nikiwa nanena kwa lugha sijui ndo lugha yenyewe. Nikamwambia don't worry about that. As long as unanena kwa lugha, just go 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 go. Yaani wewe endelea, wewe nena kwa lugha, wewe soma neno, utaanza kuona. Unaona, few days haikupita hata muda, kwa sababu so far alikuwa ananiandikia message za frustration. Nikasema nikaanza kunyamaza, lakini nikamwambia huyu nimemwelekeza cha kufanya, endelea kufanya hivyo. So few days later akaniambia dada, nimeanza kuona matokeo. Leo dada, nimeanza ku overcome kwenye ulimwengu wa leo, ndoto nimeanza ku overcome. Nikamwambia good. Akaniambia, of course natoa ushuhuda mwenyewe, sijamwambia kwamba nitatoa, lakini uzuri sijamtaja jina. So ili huu ushuhuda usaidie na wengine ambao wanapitia ma spiritual husband, wanapitia kulishwa manyama, wanapitia stagnation kwenye maisha, wanapitia kolokolo nyingi. Hii ndiyo njia. Roho Mtakatifu, neno la Mungu, maombi. That's it. Unatoka hapo. Yaani utaanza kupata nguvu za kiroho. Akaniambia dada, leo nimeota ndoto tofauti. Nikamwambia ni vipi? Kasa nimeota leo nimepigana, nilijikuta kama niko kijijini, lakini nilikuwa nawapiga wamama watatu, nimewatandika kweli kweli. Nikamwambia good. Umeona, umeanza kupata nguvu sasa za umeanza kupigana, kwa sababu zamani ulikuwa huna uwezo hata kuwaona, huna uwezo hata kupigana. Sana sana wao ndio wanakupiga, wanakulisha manyama, wanakufanyisha michezo yote. Lakini sasa nasema leo nimepigana na wale wamama, nimewapiga kweli kweli. Nikamwambia good. Unaona? Akaambia lakini pia leo kuna namna nani yale ma spiritual husband yalitaka kuja, lakini kila yakitaka kuja nikawa nakataa nakataa, nikaweza kuovercome, nikaamka. Nikamwambia good. Kwa hiyo hiyo ni step number 1. Sasa unaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu akiingia, nothing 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 ambacho kinaweza kikakushinda, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kazini. Mchawi hakuwezi, wala mganga, hata waje na waganga kwa waganga, haitawezekana. Kwa hiyo solution ni hii: soma sana neno la Mungu likae ndani yako. Omba sana, lakini omba sana kwa lugha na omba kawaida. Yaani unachanganya, unaomba kwa lugha, unanena kwa lugha, unachanganya na kawaida, unamwambia Roho Mtakatifu nini unataka, then unanena nini unataka, unanena kwamba Roho Mtakatifu nisaidie hiki, unanena. After some time utaanza kuona, yani it will not even take time. Yani itachukua siku chache hivi utaanza kuona ndoto zako zitabadilika. Baadaye wewe kupigwa, wewe utakuwa unapiga. Wewe utakuwa ukielekezwa vitu vya kufanya kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama unataka biashara, sio tu vita vita, naongelea maisha yote kikawaida. Watu wanatakiwa mshirikishe Roho Mtakatifu. Hata kama unataka kufanya biashara, unaweza umwambie Roho Mtakatifu nataka kufanya biashara, lakini I don't know biashara ipi inafaa. Atakuelekeza. I tell you the truth, utaonyeshwa. Hata kama ni vitu, si shule inakushinda au si nini, mwambie Roho Mtakatifu vitaenda, ndivyo ilivyo. Kwa sababu sisi tulikuwa designed kusaidiwa na Roho Mtakatifu, isipokuwa kanisa halijaweka kipaumbele kumfundisha Roho Mtakatifu, yani kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Yani ni kama vile watu wamemweka Roho Mtakatifu pembeni, wanasema yes, jina la Yesu. Yes, jina la Yesu ni jina lenye nguvu, ni jina lipitalo majina yote. Lakini hata Yesu mwenyewe anasema, ukisoma kitabu cha Isaya na kitabu cha Isaya kama sikosei na Luka au sina uhakika, anasema Roho Mtakatifu amenitia mafuta. Yesu mwenyewe alikuwa anatiwa na Roho Mtakatifu mafuta. Roho wa Bwana amenipaka mafuta niwaweke watu huru. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa akimvuvia nguvu Yesu mwenyewe. Huyo Roho Mtakatifu ndio aliyemfufua kutoka kwa wafu, ndio aliyempaisha mbinguni, ndio aliyemsababisha akaweza kuhimili mateso. Sasa huyo Roho Mtakatifu aliyekuwa akimsaidia Yesu ndio ambaye sisi tumepewa. Sasa huyo ndo ambaye tunatakiwa kumtumia. Usimwache pembeni, maisha hutayaweza. Hata kama ni mwanafunzi, unahitaji watoto, unataka chochote, kwa jina la Yesu omba, lakini mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Yeye ndo anayejua kutusaidia kuomba, anajua kinachoendelea behind the scene. Unajua sisi macho yetu yameishia kwenye ulimwengu wa mwili, lakini yeye anaenda deep, anaona root ya kila kitu kilichofanyika. Kama kuna something atakuonyesha kuna 1 2 3. Ukiona huelewi nini cha kufanya, mwambie Roho Mtakatifu ni guide, nataka nitoke kwenye hili nifanye nini, atakuwezesha. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana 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 mno. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka kukushirikisha umuhimu wa kuomba kwa kunena kwa lugha na kusoma neno na kumshirikisha Mungu 100% kwenye kila eneo la maisha yako, na hasa wale ambao mnapitia vita za kiroho, mnalogwa kupita kiasi, unasema nimefungwa kwenye kila eneo. Leo nakupa tu challenge, anza kunena kwa lugha.
Kama hujawahi kujaza Roho Mtakatifu, kama hujawahi kujaza Roho Mtakatifu, kwa sababu hichi ni kipawa, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo omba mwenyewe, mwambie Mungu, ninaomba unijaze kwa jina la Yesu, nijaze nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka kunena kwa lugha, nijaze na nguvu zako e Bwana, nguvu za Roho wako. Ukiomba hivyo, Mungu atakujaza nguvu. Utashangaa tu siku moja unaanza kunena, na ukianza kunena, take advantage ya hiyo kunena kwa lugha. I'm telling you the truth, hiyo itakutoa kwenye vifungo vingi, hata kama walikufunga chini ya bahari, hata kama walikufunga si wapi, hata walikuweka kwenye chupa kwenye vyungu, hakuna ambacho kinashindikana. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu moja kubwa sana, wanaita ni dunamis power, is a most powerful power in the whole world. Yani ni bonge la spiritual. Mapepo yanaelewa. Ukinena kwa lugha hakuna pepo litakaa karibu, hakuna mchawi atakaa karibu. Wewe waulize hata waganga kienyeji nini maana ya Roho Mtakatifu, wanamwogopa. Huyo ni kiboko kabisa. Hakuna kiboko ya wachawi zaidi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu abariki sana, na please endelea kusubscribe, endelea kulike and share videos, zinakuja nyingine nyingi. Roho Mtakatifu mtumie sana, muombe sana, kaa karibu naye, mfanye rafiki yako kwenye shule, kwenye biashara, kwa watoto wako, kwenye kila kitu. Roho wa Bwana atakusaidia in Jesus name. Usiache kutumia jina la Yesu, unaomba katika jina la Yesu, lakini mwambie Roho wa Bwana nijaze na nguvu, nisaidie Roho Mtakatifu, omba na mimi, take over, chukua vita zangu ziwe zako, pigana wewe, utaona mambo mazito na mtakuja kutoa ushuhuda chini ya hii video. Please, kama umechukua ushauri huu, umetumia hizi njia nilizokuambia na kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho na mwili, please usiache kucomment chini, toa ushuhuda na Mungu akubariki sana. Bye bye, muwe na wakati mzuri, bye.